Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Tunu za Maisha. Tunu za Maisha ni zawadi ya Roho Mtakatifu na Mungu kwako kukupa mwongozo sahihi wa kimaisha kwa ajili ya kukupeleka kwenye mafanikio yako. Ninakukaribisha tena. Tumekuwa tukiendelea kujifundisha vipindi vilivyopita ile Mithali 6:32 kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Tulianza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukajifundisha tabia za mtu mwenye akili. Leo nataka tuangalie tabia za mtu asiye na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka tuangalie tabia za mtu asiye na akili. Mtu yoyote asiye na akili, mtu yoyote asiye na akili, jambo la kwanza, hupuuza matokeo. Yaani mtu asiye na akili hupuuza matokeo mabaya ya vitendo vyake. Yaani hata kama amefanya jambo likaleta mambo mabaya, lakini hayawezi kumuumiza, hayawezi kumtafakarisha, hawezi kumfanya afikirie na kuona amekosea. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya mtu asiye na akili kwamba anapuuza matokeo, anasema naenda kuzini, akipata mimba atajijua. Huyo ni mtu asiye na akili. Anafanya maamuzi yake kwa kukurupuka bila kufikiria matokeo ya hiki ninachokifanya. Na hao watu wako wengi sana. Wapo watu wengi sana kwamba wanafanya bila kuzingatia matokeo ya kile wanachofanya. Lakini jambo la pili la mtu asiye na akili, siku zote anadharau hekima. Siku zote anadharau hekima. Mtu asiye na akili hudharau hekima ya Mungu, anadharau mafundisho ya Biblia. Anafanya mambo yake mwenyewe bila kumshirikisha Mungu. Akikwama anaanza kulalamika. Na ndio maana kuna watu wamekwama maeneo mengi na baadaye wananungunika na kulalamika, lakini ni kwa sababu walifanya mambo yao bila akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu asiye na akili hukosa kujitawala. Moja ya mtu muungwana na mtu mwenye akili ni yule anayeweza kujitawala hisia, anaweza kujitawala matamanio yake, anaweza kujitawala katika mambo mbalimbali. Wapo watu wengi sana, hata watumishi wa Mungu wanasema wana akili na wanamtumikia Mungu, lakini hawana kujitawala wenyewe, hawana kujitawala wenyewe. Mtu asiyeweza kujitawala wala kudhibiti tabia zake, huyu mtu hana akili kimfumo, anakuwa ni mtumwa wa tamaa zake. Na ndio maana kuna Wakristo wengi, hata watumishi wengi wa Mungu wanaishi maisha magumu kwa sababu wanatawaliwa na tamaa, hawawezi kudhibiti tamaa zao. Unaweza kukuta mtu anashindana, fulani kanunua gari na mimi nikanunue gari. Kule ni kukosa akili. Fulani kashona hiki na mimi nishona hiki. Kule ni kukosa akili. Usipoweza kutawala tamaa zako, huwezi kuwa mtu makini katika maisha. Lakini mtu asiye na akili, tabia yake nyingine, anakuwa anafanya matendo ya kumuharibu au anajiharibu yeye mwenyewe. Mtu asiye na akili siku zote anafanya vitendo vya kujiharibu ambavyo vimelenga kumharibu yeye mwenyewe. Vinaweza kumharibu kiakili, vinaweza kumharibu kisaikolojia, vinaweza kumharibu kiroho. Na ndio maana kwa sababu ya kukosa kujitawala, kukosa kujitawala na kukosa akili, watu wengi wameingia kwenye mashimo, wengine wameingia kukopa mitandaoni na matokeo wakafilisika, wakaibiwa pesa zao, wameingia kwenye tamaa mbalimbali. Watu wengi wanalia, lakini vilio vyao ni kwa sababu walikosa akili katika kuanza. Lakini mtu asiye na akili siku zote hapendi ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiye na akili siku zote hapendi ushauri. Ukiona ndani yako kuna tabia ya kutokupenda ushauri, maana yake huna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wewe unajua kila kitu, maana yake huna akili, kwa sababu huwezi kuwa unajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtumishi wa Mungu, leo mimi nataka tuishie hapa. Tulikuwa tunataka kuangalia tabia chache za mtu asiye na akili, ili hatuzungumzi maneno haya kukudharau, lakini tunakupa maneno haya kukuamsha nia yako uweze kujua kuna mambo unayokwama na kuna mambo yanayokutatiza. Tatizo lake kubwa, akili yako haiko vizuri. Mungu akubariki sana unapotafakari maneno haya. Basi naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, amsha nia ya mtu huyo na kumfanya atafute akili yake. Na kwa jina la Yesu Kristo mbariki, afanikiwe Na ninatangaza neema yako kuanzia wakati huu anaposikiliza maneno haya, yakaimbe ndani yake na yakampe kutambua, je, ni mtu mwenye akili ama hana akili? Kwa sababu kila anachokifanya ndio kinatoa matokeo na kuwa kipimo cha kujua anatembea katika akili ya Mungu au anatembea katika njia zake. Mbariki na ninakushukuru kwa ajili yake, kwa jina la Yesu.